Bureti, kaunti ya Kericho, leo wamekutana kwa maombi ya pamoja na kujadili changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta ya elimu eneo hilo. Collins Kiplangat anaarifu.
Wakiongozwa na mbunge wa Bureti Kibet Komingoi, walimu wamesema kuwa licha ya serikali kutoa fedha za kufadhili elimu, ufadhili unaotolewa kwa kiwango cha sasa hautoshelezi mahitaji ya shule. Wanaitaka serikali kuongeza ufadhili ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za kimasomo na kiutawala shuleni.
We are urging government to continue to invest in our education of the children, and we are urging government also to make sure that they keep the part of the bargain. We have learned today, even as we've made discussions, that capitation is not coming in full. We want what the government has committed, the 22,000 shillings, to arrive in school at the beginning of every term so that learning and learners are able to remain in school and learning goes uninterrupted within our schools.
Our schools have had challenges in the past. We only urge the government to always release the FSC on time and in full, so that when a student is exiting, they are able to exit with almost zero balance.
Vilevile, walimu wakuu wamehimizwa kuhakikisha kuwa karo inayotozwa shuleni haizidi kiwango kilichowekwa na Wizara ya Elimu.
We have agreed on the amounts that the schools are able to charge, lower than the current amounts that they are charging.
Wakati huo huo, wazazi pamoja na wanafunzi waliohitimu elimu ya sekondari wamehimizwa kuenda kuchukua vyeti vyao vilivyosalia shule kwa sababu ya madeni ya karo.
The ministry has given directives to all schools, and we in Bureti have agreed that we are going to release certificates, that is the Kenya Certificate of Secondary School Education, to our learners when they come and pick it.
I will tell you, like, and I will say, little boy, I'm committed to make sure that our day schools.
Kiplagat Collins, Runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.
Number one.
Shukran Collins Kiplangat.